Na burudani. Tuanzie pale nchini Zimbabwe ambapo timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imekubali kipigo cha magoli 3-0 kutoka kwa The Mighty Warriors, timu ya taifa ya Zimbabwe, katika mchezo wa kimataifa kirafiki uliofanyika uwanja wa michezo wa taifa mjini Harare. Wenyeji wamefunga mabao yao kupitia kwa Knowledge Musona, Matthew Rusike na Nyasha Mushekwi na kupata ushindi mnono dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
That's the third goal. Checking this thing out of Tanzania. That's Knowledge Musona. Well, he's so tired of celebrating goals. He doesn't go ballistic about it, Tonderai, does he?
I always give full credit to a coach in the second half. The cross was good.
Mara baada ya mchezo huo, kocha wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amenukuliwa akisema kuwa kufungwa kikosi chake kunatokana na kukosa muda wa kuandaa vyema wachezaji wake wakiwa kambini kabla ya kuvaana na Zimbabwe. Mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki ni kati ya michezo iliyochezwa katika siku inayotambulika na FIFA katika kalenda yake na ni muhimu kwa ajili ya kupata alama zaidi zitakazosogeza nchi katika nafasi za juu kwenye viwango vya soka vya FIFA vinavyotolewa kila mwezi. Katika matokeo mengine ya michezo iliyofanyika leo ya kimataifa ya kirafiki ambayo imechezwa kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, Tajikistan wameilaza Afghanistan bao 1-0, Singapore wakiinyuka Cambodia goli 1 bila majibu, na mchezo wa Cyprus dhidi ya Russia ukifutwa. Mapema jana Kenya wakiwa mjini Nairobi waliifunga Msumbiji bao 1-0 katika mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki. Lakini wakati michezo hiyo ikifanyika, pia kuna michezo mingine kuwania kufuzu kwa fainali za kombe la FIFA la dunia, michezo ambayo inaendelea sasa hivi ni kwa upande wa kundi E, Misri yenyewe ikicheza dhidi ya Ghana pale nchini Misri, na dakika ni ya 71 Egypt wanaongoza bao 1-0, bao likifungwa na Mohamed Salah dakika ya 43. Mechi ya kundi A kati ya Guinea dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, dakika ni ya 10, bado milango ni migumu 0-0. Wakati pale barani Ulaya timu ya Netherlands wanaongoza dakika 40 dhidi ya Luxembourg bao 1-0, bao limefungwa na Arjen Robben. Na mechi kati ya Bulgaria na Belarus pia ya kundi A kuwania kufuzu kwa kombe la dunia ikiendelea, timu ya Bulgaria ikiwa inaongoza bao 1-0. Matokeo